Yarekebishwe.
Elsewhere, boda boda operators have been challenged to observe and embrace financial discipline through saving. Speaking at a ceremony to hand over land title deeds to boda boda operators in Ruiru, Kamuthi Housing Cooperative Society Chair Kungu Wainaina and Ruiru Member of Parliament Simon King'ara said it is only through financial literacy and a culture of saving that will aid youth to financial freedom.
Tunashukuru jina lako kwa sababu ya nguvu zao zile umewawezesha nazo.
Tulikuwa kwa sacco ingine tukaitoka kwa sababu mwenyewe tulimuuliza kama itakuweko baada ya uchaguzi, akasema chochote kinaanzio na mtu huwa kinaisha. Wakati tukutana na CEO wa Kamuthi akanielezea ni muamini na tutapata shamba, na tuko nayo, tumeiona, sio ile ya kuambiliwa. Tumeenda mpaka huko, tumeweka beacon zetu, kila mtu akona certificate yake.
Tuko hapa leo katika Ruiru constituency kuwakabidhi hawa vijana wa nduthi ama kipikipi wa bodaboda ili kuwakabidhi cheti chao cha umiliki ile shamba ambayo walinunua juzi.
Hii 50 kwa siku ni labda 1500 ambayo hawezi kufanyia mengi. Hata ukikuja kwa shamba kununua shamba kwetu hutaweza. Lakini hawa wamefanya 50 kwa siku, wameweza eka 5. Eka 5 ambayo itawapatia plots 35. Kwa hivyo imekuwa mzigo umekuwa rahisi.
Ombi langu wana bodaboda, kwa sababu mnapata pesa kila siku ni pesa. Wacha ile pesa kidogo, usitumie hiyo siku, iweke kama akiba, na ikiwezekana ujiunge kwa vikundi, ndio muweke mkiwa wengi muweze kununua shamba. Miza wana bodaboda na Wakenya wote, hata wale wako kwa soko, tuingie katika vikundi, na vile vile katika zile vikundi utafaidika na pesa ya serikali, kwa sababu unajua kuna pesa za serikali na pesa za serikali zinapatiwa kwa vikundi.
And Kigumo Member of Parliament